Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukutanisha leo kwenye halaiki ya adimu adhimu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Lakini awali yote, ndugu wananchi na waandishi wa habari, tukio hili ni muhimu sana katika halmashauri ya Chalinze pamoja na kata ya Msoga. Nipende kuwapa habari umma kwamba leo ni siku ya historia na lazima tumpongeze sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sina mashaka na rais popote alipo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajue kwenye kata ya Msoga kura zipo 200%. Kura hizo zinapatikanaje? Kwa sababu kazi imetekelezwa. Napenda kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kipindi cha miaka miwili 2021 22 22 23. Kata Msoga imetekeleza miradi jumla ya bilioni 3 milioni 18 57 laki 998. Mchanganuo huko kama ifuatavyo. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yako manyambulisho ambayo yameelekeza kwamba wakati tunaipokea kijiti kwenye kata ya Msoga hatukuwa na shule za msingi, zilikuwa shule ya msingi tatu, lakini hivi ninavyosema ni kwamba tayari kila kijiji kuna shule ya msingi. Lakini vile vile tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu pale watoto wanapokaa umbali wa muda mrefu kwenda kusoma. Sisi tumeongezewa shule nyingine kwenye kijiji cha Diozile. Maana yake tuna shule 5 kati ya vijiji 4. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye kata Msoga kwenye swala la elimu, kwa kweli tumejipanga kwa maelekezo ya Mheshimiwa. Yako maelekezo ambayo ameyatoa. La kwanza, watoto kula mashuleni. Kwenye shule zetu zote watoto wanakula. Lakini vile vile kata Msoga imeweka mikakati mahususi jinsi ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. La kwanza ni kwamba tumeweza kuwalimia mashamba shule zote za msingi, na hivi sasa tunatarajia kupunguza gharama za wazazi kuchangia chakula, na hiyo tunao ushuhuda viongozi wote, Mheshimiwa DC, hata ukienda mashamba utayaona. Kwenye sekta ya elimu sekondari tunayo shule moja ya sekondari, lakini vile vile hata hiyo shule ya sekondari tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na shamba ili angalau kupunguza gharama ya wazazi kuchangia shuleni. Lakini tuna mpango kuhakikisha kwamba ikifikapo mwaka 2025-24 shule ile kuipandisha hadhi na kuwa na kidato cha 5 na cha 6. Kwa kweli kwenye sekta ya elimu kwenye kata ya Msoga Mheshimiwa Rais ametenda haki, lakini niwaambie haya yote ya Mheshimiwa Rais tunamtukuza, lakini yuko mkimbizaji. Mkimbizaji ni mbunge wa jimbo la Chalinze. Haya yote mkiyaona Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, yuko msemaji ambaye anatusemea kata Msoga na jimbo letu kwa ujumla. Lakini nije kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais yako maelekezo mahususi ambayo ameyafanya kuhakikisha kwamba wananchi kwenye sekta ya kilimo lazima tuwe na mikakati madhubuti ya kuhakikisha wananchi hawa wanafikiwa. Moja ya mikakati ambayo Mheshimiwa Rais na sisi kata ya Msoga tunaitekeleza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanalima kilimo chenye tija. Na ndio maana sisi kule tumeweka kuhakikisha kwamba maafisa kilimo na viongozi tunakwenda kijiji kwa kijiji kuhakikisha kwamba zile changamoto za kilimo ni lazima tunazitatua. Kwa mfano, tumekwenda tumegundua kuna wadudu, tumetoa taarifa halmashauri, halmashauri wametuletea dawa. Lakini huko mpango mahususi kwenye kata Msoga, kutokana na kiwanda cha Sayona, sisi tumejiwekea wenyewe kila mwaka tunapanda miembe dodo 20, tunazileta tunawapa wananchi zembe za budding za miaka 3. Na niwaambie hata kata nyingine karibuni, mpango huu ni mahususi kuhakikisha kwamba kata Msoga hatimaye tunakwenda kumkomboa mwananchi. Lakini vile vile nipongeze sana mbunge wa jimbo la Chalinze.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais na mbunge wa jimbo la Chalinze, maana hawa ndio mafiga mawili ambayo yanaisukuma kwenye kata zetu shughuli ziendelee. Lakini vile vile niseme kwenye sekta ya maji, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi zimebainisha dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais ni kumtua ndoo mama. Mimi kwanza niwathibitishie umma, wananchi wenzangu na waandishi wa habari, sisi vijiji vyote maji yamefika. Lakini niwapongeze sana RUWASA. Maana yake ukisoma ilani yetu inasema pale ambapo maji hayajafika ya DAWASA lazima RUWASA waingize mkono. Wamekwenda Korogwe, wametuchimbia kisima, na kuna maeneo kwa mfano kwenye mpango wa mwaka huu na mwaka ujao kuna eneo ambalo linaitwa Diagaya, kijiji cha Diosile, ambapo DAWASA hawajafika, lakini sasa wanaweka bajeti ya kuenda kutuchimbia kisima. Na nikwambie katika kero ambayo Mheshimiwa Rais ameitatua, lazima niipongeze Mheshimiwa Rais wangu, ni kwamba sisi tulikuwa na vijiji vitatu vinapata maji, lakini Diosile kijiji kile kilikuwa hakijapata maji. Mwaka huu ametatua kero hiyo, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na ndio maana nawathibitishia umma huu, waandishi wa habari na wananchi, sisi kata Msoga, Mheshimiwa Rais mbunge wetu akae alale usingizi, kwa sababu iko mikakati mikubwa ameifanya na kuungana na maelekezo yake kwa kushirikiana na wenye viti na serikali za vijiji, sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba kata Msoga itashinda kwa kura nyingi kwenye jimbo zima la Chalinze, kwa sababu hatuwezi kushinda kama hatujaanza kufanya kazi kwenye mambo ya utawala. Mheshimiwa, wana ndugu zangu wananchi, sisi tumeanzisha dawati la kutatua matatizo ya papo kwa papo, na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunakwenda kitongoji hadi kitongoji, tukienda pale tunawasikiliza wananchi, mnasemaje? Ziko kero zinahusu DAWASA tutapeleka, ziko kero zinahusu mkuu wa wilaya tutampelekea. Maana yake ni kwamba hata mkuu wa wilaya tunakuthibitishia leo, nenda kwenye kata Msoga, hakuna kero. Hakuna kero, kwa sababu sisi wananchi tunakwenda kutatua kero za wananchi, na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maelekezo ya mbunge wa jimbo la Chalinze. Lakini niwaambie, ili kuwawezesha wananchi, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais alisema tuwawezeshe wananchi katika mikopo. Kata Msoga imepokea zaidi ya milioni 398. Vikundi zaidi ya 50 vimepewa mikopo. Sasa Mheshimiwa Rais tusimpe kura kwa nini? Ukiangalia vikundi 50, maana yake kuna zaidi ya watu zaidi ya 350 wamepata hizo fedha, na wengine nawaona hata kwenye ukumbi huu. Hii ni kudhihirisha wazi kabisa Mheshimiwa Rais atembee kifua mbele, na niwaambie hata mie nitembee kifua mbele kwa sababu kazi inafanyika. Lakini niwaambie kwa mfano kwenye sekta ya afya liko jambo zito sana tumelifanya pale kwa Msoga. Maana yetu ni nini? Nataka niwapeni mfano mmoja kwamba serikali ni kazi ya kushabiana. Sisi kijiji cha Msoga kiliomba mradi wa kujengewa munchwari pale, lakini walipopata ule mradi kupitia TASAF wakaona waende wakapeleke nguvu kwenye hospitali yetu ya wilaya. Hii ni kuonyesha kwamba serikali ni moja, imekuwa ya kijiji, ya kata, ya wilaya ni moja. Hizo pesa walizopata wakaenda kujenga monchwari pale Msoga, na monchwari hiyo imekamilika. Maana yake ni kutengeneza jitihada, kuunga jitihada ya hospitali ya wilaya. Hivyo niwaambie kwamba sisi kama Msoga tunafanya kazi kama timu kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Lakini vile vile niwaambie ndugu zangu, kama kuna kero ambayo ilikuwa inatutafuna, na nimpongeze sana mbunge na Mheshimiwa Rais, ni kero ya barabara pale Diosile kupitia Mboga. Ikifika wakati mvua zinanyesha pale Mboga pale hapakaliki. Lakini niwashukuru sana watu TARURA, wamekwenda kupatengeneza, sasa hivi wanafanya biashara kwa raha mustarehe. Lakini nikwambie ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari na mkuu wa wilaya, niwaambie kuna mikakati madhubuti katika vijiji vyote vya kata Msoga kujitegemea. Hata kama tunahudumia wananchi, lakini tunatengeneza miradi mkakati ya vijiji kupata fedha. Mifano, Msoga washaanza frame, lakini Diosile kuna mikakati ya kutengeneza frame, lakini Tonga leo wametengeneza ukumbi mkubwa, maana yake hata watu wa Rugoba watakuja kukodishwa pale. Dhamira yetu ni kuona serikali za vijiji zinajitegemea ili ziweze kuwahudumia wananchi ipasavyo. Lakini ndugu zangu, lazima tumshukuru kwa dhati Ya moyo wangu mkuu wa wilaya. Na nimwambie Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya uliotuletea ana ubunifu, ana maono, ana hekima, ana busara. Kwa sababu haya yote ya kutekeleza ilani kitarafa ni miundombinu madhubuti ya kwake ya kuhakikisha kwamba chama na serikali kinakwenda kuwaelimisha umma mambo ambayo yanatekelezeka katika kata yetu. Kwa kweli nakupongeza sana. Na nikwambie mkuu, Mheshimiwa Rais, huyu jembe tuachie. Na sisi tukwambie, ukituachia mkuu wa wilaya, sisi Chalinze, sisi kata Msoga, kura zako Mheshimiwa Rais ziko za kutosha. Maana yake anafanya kazi kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani, watendaji, na kata inaendelea na jimbo linaendelea na halmashauri inakwenda. Lakini niwaambie tu kwenye kata ya Msoga kwamba sisi tunafanya kazi kama timu, na hiyo ndio siri ya mafanikio ya kata ya Msoga, kupitia wajumbe wa halmashauri, wenye viti wa serikali za vijiji. Na ndio maana sisi uchaguzi kule tumemaliza wa serikali ya vijiji, kwa sababu hatuhitaji tuhangaike kutafuta uchaguzi wakati wananchi wanachohitaji ni maendeleo. Maendeleo kata ya Msoga yapo, na iko miradi leo nikizungumza mpaka kesho asubuhi hapa. Maana ukiangalia hiyo hospitali ya wilaya yako mambo halmashauri ya Chalinze inafanya, ukiyafanya yanafanyika kata ya Msoga. Leo tukuwapongeza sana watu wa TANESCO, sisi vijiji vyetu vyote vina umeme pale, lakini vile vile kuna ujadhirishi tayari tuna ujadhirishi wa Msoga, mboga. Hivi karibuni tunakwenda kujadhirisha kwenye kitongoji cha Diozile kwenye eneo la Fence Corner. Sasa Mheshimiwa Rais, tufanye nini? Ni lazima tumpe kura za kutosha kuhakikisha kwamba kura za kata Msoga zote atapata Mheshimiwa mbunge na rais wetu. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha taarifa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha awamu ya pili ya miaka miwili kwenye kata ya Msoga. Naomba kuwasilisha.